Sasa najua haya yote, nasifu huruma yake, nasifu huruma yake.
Nalistahili kupotea, lakini nahurumiwa. Mungu amenipatanisha na yeye kwa Yesu Kristo.
Hivi vyote vyatoka wapi? Hivi vyote vyatoka wapi? Nasema ni huruma tu, nasema ni huruma tu.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi na watoto wa Mungu. Ninaamini mmekuwa na siku yenye baraka tele, siku ambayo Bwana amewapa kibali tena cha kuweza kuiona. Nilikuwa nimepewa ujumbe ambao Roho Mtakatifu alikuwa anasema ndani yangu kwamba anataka ujumbe huu uweze kutolewa. Na kutokana na muda namna ulivyo, ninaweza nikaenda haraka haraka tu ili niweze kuweka kila kitu ambacho Roho wa Mungu alikuwa akisema ndani yangu. Ukiacha ndoto ambayo Roho Mtakatifu alileta kwangu kama ujumbe, lakini pia kuna neno ambalo nimekuwa nikizungumzishwa sana kwa siku kadhaa sasa. Na nilipokuwa namuuliza Mungu ni kitu gani ambacho unazungumza katika neno hili, nilikuwa na feel ndani yangu kwamba kuna ujumbe mzito sana zaidi ya vile ambavyo mimi ninaangalia kwa hali ya kawaida. Na alinipa kitabu cha Mathayo mlango wa 15, na alinipa mistari miwili katika kitabu cha Mathayo. Alinipa mstari wa 8 na akanipa na mstari wa 13. Sasa ukisoma mstari wa 8 wa kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 15 unasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mstari wa 13 unasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. So nilipokuwa namuuliza Roho Mtakatifu, nimekaa na tafakari neno hili, ndipo nilipokuwa naonyeshwa connection between the two words kutoka mstari wa 8 na mstari wa 13, kwamba watu hawa wananiabudu kwa vinywa vyao tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Lakini pia anasema kila pando ambalo Mungu hajalipanda, hilo pando litang'olewa. Kila pando ambalo halijapandwa na Baba yake Yesu, hilo pando litang'olewa. Na kabla sijaenda deeper kuelezea kitu gani ambacho Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha kuhusiana na mistari hii, nilipata maono ya ndoto. Na nilipopata maono haya, nilikuwa nikimuuliza Mungu maana yake ni nini, ndipo aliponipeleka kwenye kurelate maneno haya aliyonipa ya kutoka kitabu cha Mathayo 13 na ndoto ambayo aliniletea. Na ndoto ambayo niliipata ilikuwa a bit weird, but then I was asking God, kwa sababu niliona mazingira ambayo katika hali ya kawaida sio mazingira ambayo mimi ninazoea kutembea nayo. Lakini nilipata tu kitu kimoja ambacho kilikuja kwangu nilipokuwa nimepokea simu naitwa na mtu fulani mkubwa, akawa amenipigia simu ananiambia, Joyce, naomba uje. Akawa anataka niende nifanye a particular project, na katika hiyo project watu wengine walikuwa tayari wameshapangwa, lakini aliniomba niende ili niweze nikawapa watu experience ya kile kitu ambacho ninakijua kwa sababu ya kazi yangu fulani ambayo nilishawahi kuifanya. Kwa hiyo nilipopigiwa simu mimi nilimuuliza tu, nikamwambia uko maeneo gani? Akaniambia niko kwenye kikao, tumekaa boardroom tunafanya kikao.
Na nilipokuwa naendelea kuzungumza naye, ndani yangu nikasikia kwamba inabidi niinuke nimfuate, pamoja na kwamba ananiuliza maswali kwenye simu. Lakini wakati ninatembea kumfuata, nilikuwa ninatembea tu kuwahi kwenda kumsikiliza akiongea na mimi uso kwa uso. Nilikuwa sisikilizi kile anachoniambia wakati nazungumza naye kwenye simu, kwa sababu fikra zangu zilikuwa zinasema kwamba nitatoka nitaenda kumuona na atanieleza zaidi ni kitu gani ambacho anazungumza na anataka kiwe tuzungumze ili niweze kusaidia kwa sehemu ambayo nilikuwa natakiwa kusaidia. Kwa hiyo nilipofika pale, weirdly nikaja nikajigundua kwamba nilikuwa nimevaa shati jeupe, lakini vifungo vitatu, ilikuwa vina vifungo vingi. Kwa hiyo vifungo vitatu vya juu vikawa vimefunguka, lakini si kwamba palikuwa pako wazi, palikuwa hapako wazi, lakini vifungo vitatu viko wazi vimefunguka, lakini shati halijawachwa wazi, kwa hiyo huwezi kuona ndani. Lakini pia nikawa nashangaa nimevaa pants, nimevaa bukta, na mimi sio mvaaji wa bukta, lakini nimejikuta nimevaa bukta ambayo iko very very short. Ni kama vile mwili wangu wote nje ulikuwa wazi. Sasa ninatembea, ninaenda, ninajishangaa nimevaa kitu gani. Nilipofika pale na yeye aliponiona akuongea chochote, akaniambia tu okay, nimekuita kwa sababu kwanza yeye hakutegemea kwamba ningeweza kwenda, lakini mimi mwenyewe nikaenda, na nilivyoona kabisa kwamba nimeshafika, nimefika kile chumba alichokuwepo, nikakata ile simu sasa, kwa sababu nilikuwa najua ninaweza kuongea naye uso kwa macho. Kwa hiyo nilikaa katika mazingira ambayo wakati nimesimama wengine wamekaa, wako watu ambao waliniangalia kwa macho ya mshangao kwamba Joyce kavaa kitu gani hiki? Na mimi mwenyewe ndani yangu nikawa nasema hivi ni kitu gani hiki nimevaa? Mimi ni mtumishi wa Mungu na watu wananijua kwamba ni mtumishi wa Mungu. Nimevaa kitu gani hiki ambacho kinanidhalilisha? Kitu ambacho kinafanya maungo yangu yote yako nje. What really nilichokivaa hapa na kwa nini nimevaa hivi? Kwa hiyo nikawa najitahidi sana kuvuta ile nguo ishuke, lakini ukweli ni kwamba ilikuwa haiwezi kushuka. Baadaye nikamuona mtu mmoja, na kwa jina lake ni kama vile nilikuwa naonyeshwa kwamba ni area ambayo people they are looking for comfort. Yaani unajua kuna wakati ambao mnaweza mkawa unafanya kitu unajua kabisa ndani yako kwamba kitu hiki ninachokifanya sio sahihi, lakini unatafuta njia za kufunika ule uovu unaoufanya kwa kujipa moyo wewe mwenyewe ndani. Kwa hiyo nikawa naona, nikawa napelekwa kwenye area ya comfort zone, kwamba people are looking for comfort zone. Kwa hiyo nikaenda nikamwona alikuwa ameshika mtandio ambao ulikuwa una rangi nyekundu na nyeupe. Nikamwambia naomba huo mtandio ni uvae. Akaniambia Joyce, but you are not bad, you look fine. Nikamwambia no, siwezi kusimama hivi nikiwa naongea na mtu mkubwa kama huyu nimevaa hivi. Kwa hiyo akanipa ule mtandio nikaufunga. Nilipoufunga ule mtandio, bado ndani yangu that comfortability ilikuwa haipo, kwamba nimekuja tayari watu wameshaona kile nilichokuwa nimekivaa. Kilikuwa ni kitu ambacho kwa hali ya kibinadamu sio kitu cha kukubalika kuvaliwa mbele za watu, lakini pia kwa nafasi nilionayo, kwa nini nimevaa nilichokivaa? Na ndipo baada ya kutoka katika hayo maono, Roho Mtakatifu akawa anasema ndani yangu kuhusu watu kumdharau Mungu. Watu hao wananidharau, wanazungumza na mimi, wanakuja mbele zangu, wanaongea tu kwamba wananiabudu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami. Na alipokuwa anazungumza hiyo habari, akawa ananieleza kuhusu yeye kudharauliwa, namna gani watu ambavyo wanamuona na kumchukulia kawaida, na ndio maana watu wanaweza kusimama wakiwa naked in front of God. Kwa nini watu wanaweza kwenda kuona kwamba they are okay to wear whatever they wear, they are okay to do whatever they do, kwa sababu wanaona tu kwamba huruma ya Mungu ni kubwa sana. Na ndiyo pale ambapo Mungu aliponiletea kitabu kingine sasa kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 4, na kuonyesha kwamba namna gani ambavyo watu wanafanya uharibifu, pamoja na kwamba tumechaguliwa kama watumishi, lakini ni watu ambao wanafanya vitu ambavyo hata Mungu akisema kwamba ninamwamini Joyce, hawezi kuwa na ile happiness ya kusema kwamba ninamwamini Joyce katika utumishi wake, kwa sababu hakika akikaa akitupima na kutuchuja, anaona kwamba vitu tunavyovifanya haviendani na kitu ambacho alikuwa amekiweka ndani yetu. Lakini nilipokuwa namuuliza Mungu maana ya kwa nini vifungo vya nguo niliyokuwa nimevaa vilikuwa wazi na kwa nini nilikuwa nimevaa ile nguo ambayo nimeivaa chini iliyokuwa fupi, Roho Mtakatifu kutokana na ile kaptura niliyokuwa nimeivaa Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha kuhusu sadaka, akawa ananiambia watu wanakuja kwangu wanatoa sadaka zilizo na mapungufu, watu wanakuja kwangu wananiibia sadaka, hawatoi sadaka zilizo kamili. Lakini wakati nilipokuwa naendelea kutafakari kwa nini Mungu anazungumzia kuhusu sadaka iliyo kamili, ndipo nilipogundua Roho Mtakatifu alipokuwa anasema ndani yangu kwamba siongelei tu sadaka ya fedha, lakini naongelea sadaka ya watu kujitoa kwa ajili ya huduma ambazo nimezipanda ndani yao. Ninaongelea kuhusu sadaka za mioyo ya watu. Na ndio maana akanikumbusha, akaniambia ile shati niliyokuwa nimeivaa na vifungo ambavyo vilikuwa vimefunguliwa vilikuwa vinamaanisha nini, lakini vilikuwa vionyeshi ndani. Ni kwamba watu wanaenda kwa Mungu, lakini wanaenda kwa Mungu kwa mioyo ambayo haiko wazi. Watu wanaenda kwa Mungu wakidhania kwamba wamebubujisha mioyo yao iko wazi mbele za Mungu, lakini ukweli ni kwamba Mungu akiangalia anaona, haoni kile anachohitaji kukiona ndani ya mioyo ya watu. Kwa hiyo mara nyingi tunapoongeleshwa kuhusu sadaka na tukisoma kitabu cha Malaki tunaambiwa kwamba tunamuibia Mungu, tunamuibia Mungu, tunajiuliza ni kwa namna gani tunamuibia Mungu, lakini ukweli ni kwamba hatutoi sadaka, hatupeleki dhabihu zilizo kamili mbele ya madhabahu ya Mungu. Yumkini tukawa tunadhania kwa aspect ya fedha, lakini mtoto wa Mungu, Mungu anachosema ni zaidi ya fedha. Mungu anachosema ni aspect ya mbegu iliyopandwa ndani yako. Mungu anachosema ni aspect ya huduma aliyoiweka ndani yako. Je, Mungu kwa huduma aliyoipanda ndani yako unatembea katika kusudi ambalo amekupangia uweze kutembea kwalo? Je, Mungu anapokuja kwako na kutaka kukubariki, anakukuta umekaa katika lile kusudi, ili baraka ambazo zinatakiwa zikushukie zikushukie sawasawa, kwa sababu umekaa katika nafasi ambayo Mungu ametaka ukae. Lakini wengi wetu tumekuwa ni watu ambao hatukai katika nafasi zetu, lakini yet we still complain, yet tunaenda kwa Mungu kwa malalamiko na kumwambia Mungu kwamba hutufanyii kwa namna ambavyo tunaomba. Tunaomba sana lakini hutujibu. Tunafanya unavyotaka lakini hutujibu. Lakini ukweli ukikaa chini ukianalyze maisha yako wewe mwenyewe utagundua kabisa kwamba kuna vitu vingi ambavyo huvifanyi sawasawa na kusudi ambalo Mungu anataka ulifanye. Na ndipo hapo Mungu aliponikuwa akisema ndani yangu, watu hawa wataendelea kunidharau mpaka lini? Akanirudishia sasa lile neno la kutoka kitabu cha Mathayo. Akaniambia, Joyce, kila pando ambalo sio mimi nililolipanda litang'olewa. Kila pando lisilo la kwangu litang'olewa. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa ni watu ambao tunamwabudu Mungu kwa midomo sana. Tumekuwa ni watu ambao tunataka watu wengine watuone huko nje kwamba tuko sawa na Mungu, lakini Mungu akituangalia anaona hiyo personal relationship na yeye haipo. Na wakati mwingine tunaenda mbele za Mungu kwa kujihesabia haki. Tunaenda mbele za Mungu tukiomba, kwa sababu naangalia mimi the way ambavyo nilitoka nikaenda kwa yule bosi, namna nilivyokuwa nimevaa. Unaenda mbele za Mungu kwa kujihesabia haki, ukidhani kwamba uko mkamilifu, lakini kumbe Mungu akikuangalia anakuona kwamba una kasoro. Mungu akikuangalia anakuona kwamba umepunguka. Sasa je, hiyo kupunguka kwako unakutumiaje ili uweze kulifikia lile kusudi ambalo Mungu anataka ulifikie? Mtoto wa Mungu, mara nyingi tumekuwa ni watu ambao tunalalamika sana, Mungu hatufanyii vitu vingi, lakini je, tumesimama katika makusudi yetu? Na ninavyoongea hivi ninaongea mtoto wa Mungu, haijalishi ni mazingira gani unayapitia katika maisha yako, haijalishi kuna magumu ya aina gani ambayo yamepita mbele yako, haijalishi unaona ugumu na mbele yako unaona giza, lakini Mungu anachotaka ni kwamba tumwamini yeye. Kama wale watu ambao walipelekwa waende wakafanya investigation, wana wa Israeli, kwa ajili ya ile nchi, wengine wakarudi wakasema wameona majitu, wengine wakarudi wakasema wakina Yoshua na Caleb wakasema hawawezi kumshinda Mungu tuliye naye. Kwa hiyo kuna majira mengine, watoto wa Mungu, tunaangalia mazingira, tunaona mazingira tulionayo ni magumu kuliko nguvu za Mungu ambazo ziko ndani yetu. Tunapima mazingira tulionayo, tunayakompea na yale mambo kuweza kufanyika, badala na kuangalia uwezo wa Mungu wa kule alikotutoa. Ni mambo mangapi ambayo Mungu ametufanyia? Mungu wetu ana nguvu za aina gani? Mungu wetu ni Mungu wa mamlaka ya aina gani? Lakini tumekuwa ni watu ambao tunaangalia sana hali ya kibinadamu, tunaangalia nje ya mambo yalivyo, na tunasahau ukuu wa Mungu na namna ambavyo Mungu anaweza kutana round situation. Tunasahau kwamba huyu ni Mungu ambaye anaweza kuvunja protokali Za kibinadamu. Tunasahau huyu ni Mungu ambaye anaweza akafanya taifa likazaliwa ndani ya siku moja, lakini tumekuwa watu ambao tunamdharau Mungu. Tumekuwa watu ambao hatutumiki katika viwango ambavyo Mungu anataka tutumike. Tumekuwa ni watu ambao wakati mwingine Mungu anaweza akasema na wewe kuhusiana na sadaka. Mungu anaweza akakwambia, mwanangu, I need you kutoa sadaka kuipeleka mahali fulani, lakini sadaka ile ukaitengenezea mazingira ya ucheleweshwaji, ukajikuta kwamba unasema no, ngoja nikae zaidi nisikilize, ngoja nikae, hii sadaka sio sawa, hii sadaka sio sawa. Lakini kuna wakati hatujui kwamba tunayapoteza majira, kwa sababu Mungu anapokuwa anazungumza na wewe kuhusiana na sadaka, inaenda na majira ambayo Mungu ameyaweka. Kwa hiyo Mungu akiongea kuhusu sadaka, akikwambia nenda kaitoe, maana yake ni kwamba expectation ni kwamba inabidi uende kutoa, kwa sababu wako watu ambao wanatakiwa kukombolewa kupitia hiyo sadaka ambayo unatakiwa kuitoa. Lakini yumkini kumbe wewe kwa kwenda kwako kutoa ile sadaka ni sehemu ya kufanya baraka zako na malango ya baraka yako yapate kufunguliwa, ili uweze kuvushwa kutokana na maombi ambayo umekuwa ukiyapeleka kwa Mungu mara kwa mara. Kwa hiyo Mungu anachotuambia, kuna wakati mwingine Mungu anaweza akawa amekutuma katika huduma na hufanyi katika viwango ambavyo Mungu anataka, na wala hufanyi katika majira ambayo Mungu anataka. Kwa hiyo unajikuta mambo yako binafsi hayaendi, unakaa unalalamika, mbona mambo yangu hayaendi? Lakini Mungu akikuangalia katika kiti alichokuweka anakukuta. Mtoto wa Mungu, Mungu akikuangalia katika kiti alichokusaini kazi yako, kama watumishi wa Mungu ambao tumewekwa tutumike kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, Mungu akikuangalia mtoto wa Mungu anakukuta katika hiko kiti, au anakukuta huko bize na vitu vingine, au anakukuta huko bize unafanya huduma za vitu vingine ambavyo sio huduma ambayo Mungu amekuitia. Na utakubaliana na mimi mtumishi, ndio maana liko neno la Mungu ambalo linasema kuna wakati utafika unaweza ukasema, Mungu, mbona nilitoa watu mapepo, mbona nilifanya hivi na hivi, lakini Mungu atasema ondoka zangu, sikujui wewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa unafanya huduma ambayo sio ulioandikiwa. Je, umekaa mbele za Mungu na kumuuliza Mungu, ni huduma gani ulioniitia? Ni kitu gani ninachotakiwa kukifanya? Ni baraka gani ambayo ninatakiwa kufanyika kwa wengine, na ni namna gani ninavyoweza kuwavusha wengine ambao wewe unataka niwavushe? Je, unasimamia kusudi ambalo Mungu amekuitia, mtoto wa Mungu? Mungu atusaidie katika kulitafakari neno hili. Mungu atusaidie, atubadilishe mindset yetu. Roho Mtakatifu aingilie kati, atubadilishe mindset zetu ili tuweze kumwangalia Mungu kwa namna anavyotaka yeye tumuone, ili tuweze kutembea katika kusudi la Mungu sawa sawa. Usiangalie mwenzako anafanya nini, lakini angalia kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kwa sababu majira ulionayo yanadetermine baraka ambazo zimeambatana na majira yako, kwa sababu katikati ya majira yako ziko baraka zako ambazo zimebebwa. Lakini je, uko tayari kwa muda ule ambao Mungu amekuandalia? Ni mwezi huu wa 9, na ukisoma kibiblia mwezi wa 9 tarehe 22, biblically it's a new year. So what God is saying, je, tumejiandaje kuingia majira mapya? Je, tumejiandaje kuvuka kuingia katika huu mwaka mpya ambao Mungu anataka tuingie kwa utukufu? Huu mwaka ambao Mungu ameweka baraka nyingi sana, lakini bado akitupima katika kipimio chake anatuona kwamba hatufai. Aliulizwa Yeremia akaambiwa unaona nini? Akasema ninaona timazi. Akaambiwa nimeweka niwapime watu wangu. Kwa hiyo watu wa Mungu tuko katika kipimio. Mungu anatupima, na katika kupimwa huku atajua yupi ni makapi, yupi ni nafaka iliyo bora. Na walio makapi watawekwa pembeni na nafaka iliyo bora itawekwa upande wake. Tuko katika kipimio, watoto wa Mungu. Na kipimio hiki kipo ambacho Mungu anataka ujue kusudi ambalo limekaa ndani yako. Kama hulijui, basi ingia magotini, muulize Mungu aseme na wewe, akwambie ni kitu gani alichokipanda ndani yako ili uweze kufanyika baraka kwa wengine, lakini pia ili hilo kusudi ambalo limewekwa ndani yako lifanyike baraka kwako, pia likufungulie malango ambayo yumkini yanaonekana kwamba yamefungwa. Watoto wa Mungu, asanteni kwa kunisikiliza.
Ninajua yumkini neno hili nimeliongea kwa haraka sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo ilikuwa lazima ni viwe delivered, lakini ninajua Mungu amelifikisha kwa kusudio lake, na ninaomba Roho Mtakatifu aachilie hekima ya kimbingu ili maandiko haya yaweze kueleweka, afungue fahamu na afungue macho yenu ya rohoni na masikio ya rohoni ili muweze kulisikia neno hili sawasawa na kulifanyia kazi sawasawa na maelekezo ya Mungu. Mungu awabariki sana na muwe na wakati mwema. Shalom, shalom.